Kiwango kilikuwa chini sana. Unajua hii mechi ya pili kucheza vibaya toka tumeanza ligi. Mechi ya kwanza ilikuwa na Njombe Mji tumecheza nyumbani. Na hii leo ni mechi ya pili kucheza vibaya kabisa, vibaya vibaya, hatujawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani mechi ile ya Njombe tumefungwa 1-0 nyumbani, tulicheza ovyo kabisa, na leo tumekuja kufungwa goli 4, tumecheza ovyo kabisa. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuzungumza kwamba game ilikuwa iko wazi na tumefungwa goli 4. Tunakubali matokeo. Kikubwa anachoweza kusema kwamba tulifeli kwenye tactical discipline. Wachezaji walikuwa wamefeli, hata sijui kwa sababu gani, ndio maana nashindwa kuieleza, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo hatujawahi kucheza mechi vibaya kama hii, kwa sababu tulizungumza kabisa kwamba lazima Simba tu mark line 1, sababu Simba ukiwapa fursa ya kuanza kucheza chini kwenye possession lazima watakuzuru, sababu wana midfield wazuri, lakini tulishindwa pia hata ku mark line 1, muda wote tulikuwa tunapa time wanacheza mpira. Ndio maana sisi tulikuwa na mpira tulikuwa tuko wazuri, lakini Simba walikuwa wazuri kwenye tactical discipline, sababu tulikuwa na mpira kwetu, Simba walikuwa wanaziba nafasi zote za sisi kuweza kuwateki. Kwa hiyo ndio maana wakapata chance wakatufunga. Mashindano ya kimataifa ni swala jingine. Unajua ligi yetu ya ujanja ujanja, timu zenyewe level fitness ya ovyo ovyo tu, watu wanakuja kuja tu kwenye mashindano. Tofauti na international match mzee, watu kule wamejitayarisha kweli. Simba watakiwa wajitayarishe kule kwenda kwenye mashindano. Wasichukulie hii goli 4 wamewafunga Majimaji, si goli 4 wamewafunga Singida, kwa kwamba kule wataenda kufanya vizuri, lazima wajipange kweli kwenda kule. Sababu kule timu zimejitayarisha kweli na watu ile kazi yao wako serious. Tofauti na sisi timu zetu, wachezaji wetu wako committed. Kwa ligi yetu ya Tanzania tunaweza tukakava kabisa. Kizi kwa ligi za nchi zingine ingekuwa tungefeli, lakini ligi ya Tanzania hiyo ujanja ujanja tunaweza tukakava tu, wala haina matatizo. Yaani wachezaji wa Tanzania 90% kwanza level fitness yao haijafika hata kwenye 50. Wakati mchezaji anatakiwa ile level fitness iwe 100%. Lakini wachezaji wanacheza kiujanja ujanja tukiwanjani, hata ukiangalia. Hata mle Simba kuna wachezaji wanacheza kiujanja ujanja. Lakini kama anakuwa wako fit kabisa, mechi kama hapa anaweza kutufunga hata goli 12.